Leo nataka tuzungumze kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kwanza kabla sijasonga mbele, tulitaka tujue nini maana ya ulimwengu wa roho. Tunaposema ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana. Ni ulimwengu ulio dhahiri au ulimwengu wa vitu ambavyo visivyoonekana. Haleluya. Ni ulimwengu wa vitu ambavyo kuvishika si rahisi. Ni ulimwengu ambao si wa damu na nyama. Bila kupoteza muda, nitaka tuone maandiko ndani ya Biblia. Biblia yetu takatifu inazungumzia nini kwa habari ya ulimwengu wa roho? Sasa tunajifunza kupitia kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, tutakwenda sura ya 20 mstari wa 2, lakini vile tutakwenda sura ya 3 mstari wa 10 na sura ya 6 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mtume Paulo anatueleza kwamba tuna namna kushindana, lakini mashindano haya hatuyafanyi katika ulimwengu wa mwili. Amen. Bali haya mashindano tunayafanya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mfalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huyu ni Waefeso sura 6 mstari wa 12. Sasa tuone kisa ambacho kimerekodiwa ndani ya Biblia yetu takatifu kinachoweza kutusaidia zaidi kuelewa nini maana ya ulimwengu wa roho au kwa nini kuna kuwepo na ulimwengu wa roho. Tunaposoma ile Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 17, ukisoma haya maandiko utagundua kuwa ulimwengu wa roho sio mbinguni wala sio kile kitu ambacho anga unakizani. Ni namna ambapo tunaweza kusema huwezi kuona kwa macho haya ya kawaida. Amen. Lakini pia tukisoma ile Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, nitasoma katika jina la Yesu. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yake mtumishi, naye akaona. Na tazama, kila kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayesikiliza ukurasa huu, nataka tu nikuhakikishie kwamba katika habari hii tunaona jeshi ambalo malaika wa mbinguni ambao ni viumbe wa kiroho wasioonekana kwa macho haya kirahisi, waliweza kuonekana waziwazi katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukafikiri huyu mtumishi Elisha, huyu mtumishi wa Elisha alikuwa haoni kwa haya macho ya nyama. Alikuwa anaona, na kwa sababu Biblia imekwisha tangulia kusema katika ule mstari wa 15, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Macho yake ya nyama yalikuwa na uwezo wa kuona, lakini hayakuwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokwenda kuona habari hii ya ulimwengu, ndipo tunajifunza kisa hichi katika Biblia kupitia mtumishi wa Eliya. Baada ya macho haya ya nyama kufunguliwa, ndipo aliweza kuona ulimwengu wa roho. Huyu mtumishi wa Eliya akaweza kuwaona wale malaika kwa macho yake yaliyofunguliwa, akawaona wamemzunguka nabii Elisha pande zote ili kumpa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Laiti kama macho yetu haya ya nyama yangefunguliwa, Wote ili tuweze kuona kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Basi kabisa niwahakikishie wewe mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza ukurasa huu, ni kuhakikishie kabisa usingeweza kabisa kumudu mazingira ambayo yapo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposoma kisa hiki tunaona namna ambavyo hawa jamaa walipoteana baada ya kutokewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na natazama, palikuwa na tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Akaja akalivilingisha lile jiwe akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Kwa kuwa na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Tunasoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu msikilizaji, tunapozungumzia ulimwengu wa roho ni halisi, na huko kuna harakati za kawaida za maisha zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna harakati ambazo zinaendelea kabisa. Kuna wakazi wa ulimwengu wa roho kuonekana na kwa macho yetu ya damu na nyama hatuwezi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu turejee katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na ile sura ya 19, ukisoma yote ambavyo asili ya viumbe vya kiroho walivaa miili na kutokeza kama ulikatika ulimwengu wa mwili kama wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia tena na tena inashuhudia wazi wazi uwepo wa majini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vigumu hawa majini kuwaona katika macho yetu ya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungeweza kufunuliwa na kwa macho yetu haya kuwaona hawa viumbe na hawa maviumbe kwa maana ya mapepo na majini, jinsi ambavyo walivyo ni wakubwa, jinsi ambavyo ni wanatisha. Ni kuhakikishie tu sisi tunaonekana ni kama sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonekana kama sisimizi mbele ya hivi viumbe ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu nijaribu kukuuliza swali la ambalo sijui kama umewahi kuwaza kwamba hapo ulipo unapambana na adui ambaye wewe humuoni lakini yeye anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hapo ulipo unatambua kwamba unapambana na adui ambaye wewe humuoni lakini yeye anakuona. Tunapozungumzia habari za ulimwengu wa kiroho, tunazungumzia ulimwengu ambao upo. Ndipo ulimwengu wa roho ulianza kabla ya ulimwengu huu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kwa habari kwa swali ambalo nimekuuliza kwamba unatambua kwamba unaishi katika ulimwengu ambao tunapigana na adui ambaye mimi au wewe huwezi kumuona, lakini yeye anakuona katika macho ya damu na nyama. Unaweza kusafiri au unaweza kusafiri kutoka eneo moja au kwenda eneo jingine, ukawa unasafiri na mtu mwingine pasipo wewe kuona, lakini yeye anakuona. Amen. Sasa unaweza kufikiri kufumba na kufumbua kutoka sehemu moja. Tunasema hawa watu wanaweza kusafiri kwa maana wanafumba na kufumbua, wametoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini sisi hiyo ni haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia hii, hawa watu, huyu adui ambaye unapigana naye au unafanya uadui na mtu anayekuona pasipo wewe kumuona, Yeye anaweza kugeuka katika umbo lolote analolitaka kulingana na mazingira, lakini mimi na wewe hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana taarifa zako zote na nyingi na za kutosha, lakini wewe huna taarifa zake za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wako hawa watu au hawa watu wanaoishi katika ulimwengu wa kiroho wako makundi na makundi, au wako katika makundi mbalimbali wakitufuatilia au wakikufuatilia, lakini wewe uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika makundi mbalimbali, lakini mimi na wewe tupo katika kundi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda haraka haraka kutokana na muda ambao nimepewa katika ukurasa huu, lakini pia nilitaka tu kusema haina sababu ya kuogopa wala kutishika kutokana na vile ambavyo tumeanza kuwafahamu. Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mwawashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hii hapa ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Lakini pia ukisoma Luka 10 ule mstari wa 19, tunaona uhusiano uliopo kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulioanza na ukazaa ulimwengu wa mwili. Kulingana na kamusi ya Kiswahili sanifu, neno kuzaa linatafasiriwa kuwa ni kitendo cha kutoa mtoto kutoka tumboni au toa matunda kama vile mti ufanyavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba ulimwengu wa roho ni maana au ni mama wa ulimwengu wa mwili, na roho ni mama wa ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Dunia na vyote ambavyo vyenye kuonekana vimetokana katika ulimwengu ule usioonekana. Hii ni kulingana na kitabu kile cha Waebrania 11 ule mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ulimwengu wa huu wa roho ni mama wa ulimwengu wa mwili, nina huyu mtoto hata tukosea tukisema kuwa ulimwengu wa roho ni mkuu zaidi kuliko ulimwengu wa mwili. Tunaposema ulimwengu wa roho ni mama na ulimwengu wa mwili ni mtoto, hatutakosea tukisema kwamba ulimwengu wa mwili umefuata baada ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme tuone tukisema kwamba jambo lolote liwe zuri au liwe baya haliwezi kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Nisikiliza nikwambie, jambo lolote liwe baya au liwe zuri haliwezi kufanyika katika ulimwengu wa mwili pasipo kuanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana katika ulimwengu wa mwili na mahusiano ya roho. Tumeona katika vitabu ambavyo tumetangulia kuvisoma, tunajifunza kwamba ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao ulianza na ulimwengu wa mwili ulifuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokiona katika ulimwengu wa mwili, iwe ni kizuri au kiwe ni kibaya, ujue kishafanyika na kupewa ruhusa kwanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ambacho tunakiona katika ulimwengu wa mwili, tambua kwamba tayari kilishafanyika na kupewa ruhusa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuhitimisha kwa kusema kwamba unapambana na mambo mabaya ya maisha yako, usihangaike kujaribu kushindana katika ulimwengu wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Sasa tunapozungumzia ulimwengu wa roho, ndiyo chanzo cha mafanikio yetu. Tunapozungumzia habari za ulimwengu wa kiroho, ndio chanzo cha matatizo yetu. Tunapozungumzia ulimwengu wa kiroho, ndio chanzo cha mimi na wewe kupiga hatua, kusonga mbele, kufikia hatima zetu. Nilichokieleza hapo juu ni miongoni mwa kanuni muhimu za kiroho zinazoweza kumhakikishia maisha ya ushindi mtu yoyote aliyeokoka. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Elias Mawazo. Ni mtumishi wa Mungu, nipo Dar es Salaam. Namba yangu ya simu ni 0789 85 83 81. Kwa WhatsApp pia napatikana kwa namba ya 0789 85 83 81. Lakini vile vile katika mitandao ya kijamii nipo Facebook, nipo Instagram. Instagram unaweza ukaandika Elias Kanoni utanipata. Facebook utaandika Elias M Kanoni utanipata. Nikutie tu moyo mtoto wa Mungu, neema ipo. Ulimwengu wa roho upo kwa ajili ya kushindana katika neema ya utukufu wa Mungu.
Kobe Boy aka Kobe OG aka chawa wa Yesu, au sio? Wao si machawa wa binadamu, sisi ni machawa wa Yesu, au sio? Unaangalia Kanoni the Great, usiache kuangalia pia na kusubscribe na kulike na kucomment na kushare ili uweze kupata vitu vingi kutokea hapa hapa Kanoni the Great. Yeah, unajua nini? Ukinyolewa nywele na mwanadamu zitaota tena, lakini ukinyolewa nywele na Mwenyezi Mungu hazioti tena. Ndio maana kuna watu wenye vipara kama sisi hapa.